Maeneo ya Kariobangi South.
Yes. How did you know?
I'm with it.
No, ni Mbenye tunapenda.
Ni Umbenyega.
Ni Murang'a, tunaenda Murang'a.
Oh, tunaenda Murang'a.
Kariobangi South ni wewe.
Murang'a wapi?
Murang'a Mathioya.
Mathioya.
Unajua Mathioya?
Nakusikia.
Ama Kirigiti?
Kirigiti. Kirigiti iko Murang'a. Oh yeah, by oh, Iko Murang'a.
Huh?
Okay.
Tunaenda Kirigiti Murang'a. Tunakutana na jamaa moja ambaye alikuwa ameenda kupeleka kitu inaitwa mahari. It was a proud day this past Saturday actually. Yeah, it was a proud day for him. You know, he has actually gotten to the place, you know, where not only himself but his in-laws and the society at large can get to the place where they realize that he's now a man.
Oh, now he's a man.
Now he's a man. Now he's a man.
He's a man. Prior to that,
He was
alikuwa anaregarega tu hapo. Yuko tu.
Kada just walking here. He's walking about. He was neither here nor there.
But now sasa ni mwanaume.
Fully fledged man. Let me to tell you today, if you do not know. And I'm not saying, if you're there and you think you're a fully fledged man, good for you. But a fully fledged man is not only a man who can take care of himself, but can take care of other human beings.
Yes, his progeny.
That is a fully fledged man. If you are actually at a place where you think you're a fully fledged man to take care of thyself alone, pause. Wait until God gives you what? One more mouth to feed, two more mouths to feed, three more mouths to feed,
Three more mouths. Ndio hapo tutajua mbivu na mbichi.
five more mouths to feed. Then you get to the place and understand what it entails to be a fully fledged There's a difference between a fully fledged and a man.
A man.
Fully fledged man. And that,
And a man. We get the point.
If you realize my hand movement, the left one is actually more vigorous than the right one.
Who's the fully fledged? Ni left.
There's a difference between the fully fledged man and the man. So bwana Vini, kwa sababu huku unajua jina yake na umeniuliza nitakwambia anaitwa Vini.
Sijakuuliza.
Umeniuliza Vini ametoka Nairobi pamoja na familia ya ametoka Western. Kwa hivyo lakini anafanya kazi Nairobi.
Nairobi. But originally from Emuhaya.
Yes. His genealogy is from Western.
Western.
Watu kutoka Western sema kuteremka na Mbukinya.
Kuteremka Mbukinya. Mbukinya si ya Kisii.
Kisii Western is same family. Nairobi.
Nairobi.
Wakalala Friday jioni. Wakala?
Wakalala.
Saturday asubuhi.
Kuraukia.
Sema Mbukinya, Murang'a, Kirigiti.
Walikuwa wameikodisha.
By the way, kama uko na mtoto wa kiume na hafanyangi something is wrong. She need to investigate. Juu kila mtoto wa kiume hupenda kuendesha gari. Whether ni mzee ama ni mtoto, wote hupenda kuendesha gari.
Really?
Gear 3, gear 2, hapa ni kwa bumps. Kirigiti, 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 wapi Kirigiti? Hua Ndio hawa.
Ndani.
Mbukinya zikawekwa hapo kando, watu washuke. Negoko nitwakinya kwa Irene City down.
Wamama wa Murang'a sasa wanakaribisha wageni.
Nitwakinya. Hawa ni wakina Vini.
I thought wametoka Western.
Lakini si wako na wawili watatu hapo wanajua Kikuyu.
Oh.
Negoko nitwakinya kwa Irene City. Sasa niambie ni si nini sana. Negoko nitwakinya kwa Irene City down ate. Negoko.
Nitajionea mwaka huu jamani, kuonekaniwa na sio.
Wakapata geti Imefungwa.
Imefungwa. Aspakawa.
Aspakawa. Tohigorerei na twakinya kwa Irene tohigorerei. Wale wako ndani wasema tutire turona kanyamo tutirahingora Wao wanasema tufungulieni.
Nini tueni ka kitu.
Hao ndani wanasema bado tujaona ka kitu. Hatufunguagi geti yetu hivi hivi, mnaweza kwa nyinyi wa hizi. Hao wanasema mnafikiria tumetoka Western ndio tukuja kuibia huku, tungetaka tungeibia kwetu. Wale wanasema hatutaki kujua kule mmetoka, ile kitu tuko na haja nayo ni tuone ka kitu. Hawa wanauliza kwani mlipenda pesa aje? Ile kitu tu mnafikiria gani kuona tuka kitu. Hapo huku ndani wanafikiria kama mnaona tumependa pesa sana, si Mupande bukinya sako yenu murudi kwenu. Hao wanasema, oh, sorry, sorry sana, hatukuwa tunataka kuongea ubaya, mnataka how much? Hao kwa ndani wanarudisha, hatukuwa tunataka mengi, kreti ichio cia soda na leso na opena na handkerchief na
Barafu. Barafu kwani
kuna nyesha sasa, kuna baridi, hawataki barafu.
kuna na vitafunio.
Na vitafunio wakataja wakataja wakataja, akasema, hey, na jiji ni expensive we, hizi ndio tulikuwa tumejipanga nazo. Unajua zinapitisha kwa kageti hapo tu kwa kageti kwa kamwanya wala kwa ndani mmoja anachukua kwa, oh, ngojeni tuzihesabu, na zile hesabu yangu ya ukweli. Alafu ile anahesabu unaona anafanya
Umeenda several of these, eh?
what nimeziona sana. Ule na zile hesabu ya ukweli zinahesabu ya chu, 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 chu. Ule anahesabu ana give the nod. Unajua the nod? Hiyo ni kumaanisha mambo si mabaya.
Things are okay?
Give to the nod. Woo, wageni wetu. Mbona hamkutuambia mumefika eh? Na tulikuwa tunawangojea gate inafanywa huwa.
Kwani si sisi tulikuwa hapa mnasema mbona mjatuambia mmefika.
Lakini aki give the opposite and equal reaction kind of a nod.
Hey, wanabaki hapo nje.
Mutahema. Lazima. Lazima kama ya jamaa fulani rafiki yangu tena sana nilimsimamia. Walipenda dhao tatu.
Kwa kama
Kwa kamwanya. Hiyo ya gate tu ifunguliwe. Kwa kamwanya nikachungulia na huko ndani nikaona the nod.
Guy, guy, guy.
We! Si walihebeshwa?
Kutafuta zingine.
Walihebeshwa hapo nje.
Mkachanga changa za haraka.
Ilibaki wameongeza mbili zikapitishwa kwa. Nikaona gate ikafanywa huwa ndani pia. Wakaingia ndani. Bas, Vini ni nani na familia yake wote wakamwagika ndani.
Ndani.
Oh, huko. Mkifika tu hivi mkifungula gate, kitu ya kwanza chakula kuleni. Wacha wakule, wacha wakule, wacha wakule.
Wajibonde kujibonda.
Wacha wabonde. Wakibonda, hapo ndipo MC akasimama akasema, sasa kama unajua wewe ni wa familia ya Irene ulikuwa umechaguliwa uwe katika sitting committee ya wale ambao wanazungumzia mambo ya Kanyamo ndani.
Kanyamoni.
Si ni siku ya mahari.
Sasa usiseme vizuri nikuelewe.
Oh, ni something. Wakapigwa ndani.
Ndani.
Wale ambao ni wa upande wa Vincent na mnajua nyinyi ndio mnazungumzia on behalf of Bwana Vincent. Hao wengine wote wakai bas, kikosi karuka ndani.
Wakae nje. Kukaa sasa. Serious discussion.
Haya, pale kabla mwanze discussion, Vincent na Irene, unajua hawa hawakwangi ndani hiyo mkutano ikiendelea.
Are they there though?
Yes, they are around. Oh yeah, most definitely they are around. It's their day. Lakini hawakwangi ndani ya discuss. But lakini kabla discussion zianze, lazima waingie ndani wafanye introduction.
Introduction.
Ndio familia ya Irene ione Vini ni nani.
Yeah.
Na familia ya Vini ione Irene ni nani.
Ni nani?
Although wanakuanga washawaona, kama sasa wazazi wa Irene wanajua Vini.
Obviously, but just for
Wazazi wa Vini wanajua Irene. Lakini sasa hawa maanko, maanti, you know, Ku Klux Klan. Hii ingine, the whole big larger family.
Yeah.
Wanataka kuwa Haya, mnafanyiwa introduction.
Kuona.
We, wacha Vini waingie na Irene wakasimama hapo basi. Na hawa ndio wale ambao wamefanya tukutane siku hii ya leo. Sasa hii ni ndani, si nje. Si mahali kuna umati, hii ni the selected few ndani. Hawa ndio wamefanya tukutane hapa siku hii ya leo. Huyu ndio kijana ambaye anataka kutuibia huyu kutunyang'anya msichana ni huyu. Na kwa wale ambao ni wa familia ya hii kijana, huyu ndio msichana ambaye mmekuja kuiba. Na tutawaachia basi wanaofanya introduction yao kivyao. Vidi akaanza, habari zenu? Mzuri sana. Hizo ndio unasikia chini ya maji.
Kwa nini?
Si hasira, msichana anaenda.
Kujifanya mahasira. I'm sure they're very happy.
Well, it depends. Lakini si watu mimi nakwambia ni Ku Klux Klan extended family ndio wanakuwa na hasira kuliko hata wazazi.
By the way.
But then have you ever noticed wale ambao huwa
Wale ambao wanaongea zaidi na wanakuwa na masharti zaidi ni extended family.
Thank you. Ndio nilikuwa nataka kusema.
Si nishaona kwa ma wedding show.
Wanakuanga wakali.
Auntie sijui nani, sijui ni shangazi ya nani huko.
Kulikuwa hata mama na baba ya mtoto. Wanakuanga
Extended family ndo anaongea, unashindwa, hey, who auntie, the last time I saw her was like when I was 7 years old, lakini yeye ndo anatoa masharti kwa hii harusi.
Amekasirika.
Ku Klux Klan.
Sasa Vini akasema mimi ndio ninaitwa Vincent Momanyi. Nashukuru siku hii ya leo nimefurahia kuwajua. Mam na dada, asanteni tena kutukaribisha. Na nimebarikiwa tena sana kuwa hapa. Mimi ndio ninampenda huyu msichana wenu anaitwa Irene Vini, lakini kidogo jamaa amesosi. Na si kusosi ya kukula tu ya.
Na misuli pia.
Ndio nakwambia si kukula tu ya. Ni kukula. Jamaa amekula huku. Miraba mingapi?
Minne.
Huyu ako na sita. Mimi nakwambia jamaa mzito. Uzito tu si uzito. Haya. Katika hiyo hali ya hata sauti yake ni ile nashukuru. Nashukuru kuwa hapa. Kaandika moja. Kimbenye tu hapo tu nyuma. Ala Vincent. Unafanyanga kazi gani? Mimi nafanyanga kazi ya mjengo. Ndio kazi ambayo ninafanyanga. Ati ya mjengo? Mjengo ukimaanisha wewe ni foreman? Mimi si foreman. Oh, wewe ni site supervisor. Mimi si site supervisor. Oh, wewe ndio
Ukubeba mawe.
Wewe unafanya sasa basi unafanya kazi gani pale? Wewe ndio storekeeper. Mimi si storekeeper. Oh. Ni kazi gani basi unafanya? Ninafanya kazi ya mjengo. Ukisema hivyo unamaanisha unabeba mawe na simiti na kile na kile na water view. Ndizo unabebaga.
What of you, what of you.
Ndio unafanyaga hiyo na kukoroga simiti. Ndio unafanya? Hiyo ndio kazi mimi nafanyaga. Yaani wacha kale kaandika jikasirishe. Yaani mmesema Irene ataolewa na mtu wa ujenzi. Mtu wa mjengo.
Wa mjengo.
Hapana atolewa. Hapana atolewa. No, mtu wa mjengo. Kwani Irene tumemsomesha na pesa ngapi? Kwani Irene ni mtu amekosa? Hapana atolewa. Wacha kashosho ka kakajikirikisha kabisa.
Ooh, Wazazi wamenyamaza lakini yeye ndo anaongea.
Yeye ndio amekasirika. Yetu wazazi wanajua kazi ya Vini.
Already.
Already they know.
Maanake washa introduce kitambo.
They have no problem. Yeah, they have no- Lakini kale ndio kalijikirikisha. Hapana. Mtu wa kukoroga simiti. Mtu kwanza wanakuwa wamekauka mikono sana. Huyu atatuumizia mtoto wetu. Hapana, no, hatutaki huyu. No, never, never. Over me, over me. Never, never.
Ati over me, over my dead body.
Vini akasema, auntie, nakuomba kwa heshima tulia, tulia. Nitulie nini? Nitulie nini? Nitulie ni kusema nini? Mimi nakaa kama mawe, nakaa kama kokoto.
Unataka kunibeba pia mimi?
Nakaa kama simiti, Unataka kunichanganya? Never, sinyamazi mimi, sinyamazi, never. We.
Unataka kunichanganya vile unachanganya simiti.
Ndio ujue watu wa No, watu wa mjengo, si mchezo.
Western.
Vini alisema, unajua alikuwa amesimama karibu na ukuta. Alisema, auntie, nimesema unyamaze nde.
Akamgonga auntie.
Akamgonga auntie ama akagonga Ukuta.
Ukuta. Oh, guy, nishtuke.
Sema ukuta kupata shimo. We, auntie alisema ni ukuta umeweka shimo. Ni ukuta umeweka shimo. Owadedi. Owadedi.
Wacha ishe.
Nimeashia. Who am I? In fact, actually, nakakajikalisha chini.
Actually.
Hiyo kelele kalikuwa kanapiga hapo. Kakajejekea, kalizimia.
Vini.
We, watu wakina Vini. Wakatoa Vini nje haraka haraka.
Sija karibu mama.
Atakuja we. Sasa kama ukigusa ukuta unapata shimo na ni mtoto wao mnaenda na yeye na yeye sisi miti. Yeye si ukuta.
Akia nani?
Na ukuta umeweka shimo, huyu ni wanyama. Huyu dada Irene ni mifupa na
Na nyama.
Kama umeweka ukuta shimo, Ukiendelea kuweka mashimo wao wataona he, mtoto wao watauawa.
Irene utafanyaje?
Wakamtoa nje haraka haraka hivi ni shewe we nini niki hapana, huyo anti amenikasirisha. Wacheni ni deal na yeye. Wacheni ni deal na yeye. Bidi Vini. Akapigishwa kakona. Akamwambia tulia hapa, akamwagiliwa maji kidogo.
Relax, relax.
Tulia brother, tulia brother, akarudi ndani. But either way at the end of the day iliisha vizuri. Tunashukuru Mungu.
Angalau.
Lakini wale ambao ni extended family, tabia mbaya sana.
Murelax.
Kujichocha. Hata wazazi hawajajichocha as you are jichochari.
Murelax.
Wazazi wametulia.
Kabisa.
Wao wako na peace. Wewe on the other hand ndio makasirika yako yote. Very bad. Na hiyo ndio hekaheka mtaani.